Dozen Selection.
Usumbufu wowote, na nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, wamenisupport sana. Dada Anifa, kwa kweli ubarikiwe sana, japokuwa tulikuwa tuonane, lakini tunaongea kwenye simu na kunipa moyo, pamoja na dasi wetu naye pia ametusupport sana. Sasa hivi pia tumepata mkuu wa wilaya mwingine, nadhani kaka yetu umemuona hapa, naye amekuja leo. Yani anasema ni kweli sijaonana na Shishi, lakini ninamsikia na kufanya vitu vingi, niende. Nakushukuru sana kaka, ubarikiwe. Nakushukuru sana mkuu wetu wa wilaya mpya wa Kinondoni, tumekupokea, endelea tu pale tunapokosea tuelekeze, twende vizuri. Dada Anifa, natumai pale nikikuomba wewe niambie tu. Mimi nawashukuru sana na wananisupport kwa kweli 100%. Sana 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 sana. Kama hivi niliwaambia tu, wakasema tutakuja kusupport Shishi, nimefurahi kwa kweli. Natia moyo. Asanteni.
Kitu gani cha special ambacho pia labda pengine Shishi Food imekuja nacho kwa upande huu sasa wa Kijitonyama tofauti na kule Kinondoni?
Sasa kwa hayo ningeomba nisiwatese viongozi wangu, wao wangeenda kupumzika kwa hao wanaojua.
Hujawapa ujumbe lakini wakula kujigaragaza ama uko au uko vizuri?
Asanteni viongozi wangu. Shukrani.
Okay.
Apumue basi kwanza, apumue.
Ema kwanza.
Dada Soni, yaani hapo si shoot.
Yaani unajua mimi mwenyewe namuona
Yaani unaona hiyo taa?
Nitakuja.
Taa ndo inanizuia na si shoot.
yaani mimi hapa nikimwona Mike
Shishi, tuambie kuhusiana na labda kitu gani cha
This is me.
Sasa sijui labda ungetoa kwako mimi tutumie taa yangu.
special ambacho
Haona hiyo taa? Hapo si shoot, yaani kamera ndo imeingia kabisa.
This is me. Au kuna mwingine nyuma yangu?
Mike jamani, msushe kidogo ili akiongea mpate.
Yeah.
Okay,
All right. Jamani, mimi kwanza niwaambie tu nafurahi. Mimi nafurahia kwa sababu naonaga nyinyi ni mimi nikiwa na jambo langu hamjai kuniacha salama kwa kweli. Mungu awabariki sana waandishi wa habari. Mnajitoa kwangu kwa kweli. Mbarikiwe tena. Sada, namuona Sada ni mwanamke mwenzangu.
Michael Mike sioni.
Sada, mbona panang'ang'aa hapa? Huyu ndo anafanya mapambo ya aina yoyote duniani na Afrika Mashariki. Anaitwa Sada's Event Choice, ndio shoga yangu. Huyu ni wa, yani unakuwa na rafiki ambaye rafiki anahangaika na wewe, anakujua kabisa sasa hivi tunapumulia oxygen, anakwambia twende tutafika hospitali.
Oe we, shusha chini kidogo. Yaani upo mbele unapandisha tena juu. Sasa mambo gani?
Sasa bwana, niwaambie ndugu wananchi, mimi ninawashukuru sana. Kama kawaida tumefanya shughuli yetu, tumekula kujigaragaza. Mimi hapa sijalala, nina wiki nzima nalala hapa hapa. Na hakikisha ndoto zangu nilizokuwa nazitaka zitimie. Sisi tunaelewana? Nasema hivi, mimi nimetumwa hela. Sijatumwa chochote. Yaani kama kuna mtu anataka kuongea ongee, mimi sina muda, lakini nimetumwa nini? Hela. Na nazitafuta hela popote ambapo zilipo kwenye fursa yangu, mimi nafanyaje? Nazitoboa. Sasa unasema tuendelee na mapambano, hamna kukata tamaa. Mimi sitajali mtu anaongea nini wala nini. Ndio unanielewa?
okay, sawa.
Actually, labda niwaambie kwamba Shilole anajitahidi sana, anapambana. Alafu kingine ni kwamba ukimkuta kwenye kazi, sio yule ambaye anakaa kwenye kiti akaituma lete hiki sijui, lazima anaingia na yeye kwenye kazi. Ile ni mfano wa kuigwa. Ni wachache sana ambao wanashaona wamepiga step watakaa, yani wanaita tu wanatuma vijana hivyo. Lakini Shilole anajitahidi sana sana sana, anapambana. Ndio maana hata alipoamua kufanya hivi nikasema no, siwezi kukaa nyuma, lazima nimsupport, tufanye kitu
Ndio maana nikunyanyua juu afa muone.
Wewe inabidi
kizuri, papendeze, maisha mengine yaendelee.
Okay, Shilole, nilitegemea labda pengine mdogo wako angekuwepo hapo kwa kuwa ni jirani yako.
bro, kichwa hichi kimeingia kwenye shot.
Una
Na Aisha sio mdogo wangu, dada yangu.
dada, okay, sawa. Ulitegemea pia angekuwepo hapo na umetengeneza mazingira gani ku maintain hii, kwa sababu na yeye biashara yake ipo karibu na unafanya biashara pia ya chakula.
Hata Kariakoo kuna sehemu nyingi sana ya ukishaenda Kariakoo au umeshaenda sehemu zote za biashara, maduka yako mengi, kila mtu na riziki yake. Kwa hiyo hilo swala nadhani liko wazi. Yaani sijaja kwa ajili ya kumharibia mtu biashara. Hapa mwenyewe pia sio kwamba nimependa, ni mazingira yangu, nadhani wote mnajua yalikuwa magumu. Kwa hiyo nimeletwa na serikali, sihitaji kusikia mtu anaongea kitu chochote cha ajabu, utamuona mpumbavu. Kwa sababu gani? This is life. Mimi mwenyewe natafuta. Sisi tunaelewana. Hakuna mtu anasema eti hapa ni pa kwako tu. Ah ah. Kila mtu ana riziki zake, riziki mafungu saba. Sijaja kumharibia mtu biashara, sijaja kumharibia mtu chochote. Mimi niko hapa nahangaika na maisha yangu. Nilipopata na matatizo pia najua nilikuwa nalia nao, wanajua nimeyapitia mangapi. Ila natumai kwamba kuna mtu angekutana na tatizo hili, kwa shughuli imeisha.
Okay, kwa muda ambao pia Shishi.